Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Luteni Nyirenda, Alexander Nyirenda, kuchukua mwenge wetu wa uhuru uliowashwa na kuwekwa juu ya mlima Kilimanjaro. Na Luteni Nyirenda alikuwa kijana. Ni swali kwa vijana wa Tanzania, wako tayari kutumikia taifa letu, kutii maagizo ya viongozi wetu wa kitaifa na viongozi wengine wa ngazi mbalimbali? Hilo ni swali ambalo leo vijana tujiulize. Ni vijana wangapi wanaendelea kujenga dhamira ya utii kwa mamlaka zao? Nyirenda alionyesha mfano alipokwenda kutuwekea mwenge wa uhuru juu ya mlima Kilimanjaro. Alitii maono ya baba wa taifa ambayo tunayaenzi mpaka leo akiwa kijana. Na naomba nichukue nafasi hii kuwatangazia washiriki wa mdahalo wote. Nafurahishwa sana mwaka huu vijana 88 wa Tanzania bara na visiwani katika kumwenzi baba wa taifa, kuonyesha utii kwa mamlaka na serikali yao na serikali zote mbili, serikali ya Mapinduzi Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka huu wamepanda mlima Kilimanjaro. Na vijana hawa siku ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru tutawaona wametaka kuonyesha uzalendo, wametaka kuyaishi maono ya baba wa taifa. Kwa hiyo baba wa taifa baada ya uhuru alisema, kabla alisema tunataka, baada ya uhuru alisema tumekwisha uwasha mwenge wa uhuru na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike sasa ndani na nje ya mipaka yetu. Bado anafikiria taifa letu na anaendelea kufikiria mataifa mengine hata nje ya mipaka yetu. Lakini aliendelea kusisitiza ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, ulete upendo mahali penye chuki na heshima mahali palipo na dharau. Hiyo misingi imeimarika mpaka leo. Kwa hiyo Waswahili wanasema ukiona jambo, ukiona vitu vinaelea, ujue vimefanya nini? Vimeundwa. Muundaji wa misingi hii ambayo tunajivunia ndani ya taifa letu leo ni baba wa taifa. Tumpigie makofi baba wa taifa letu. Baada ya uhuru, Mwalimu pamoja na viongozi wenzake waliweka juhudi zao kuendelea kuwaunganisha Watanzania. Aliendelea kuhakikisha hiyo misingi imara ya ujenzi wa taifa letu inasimamiwa ipasavyo. Aliendelea kuhakikisha yeye na viongozi wenzake mapambano dhidi ya wale maadui watatu yanasimamiwa vizuri. Ndugu zangu, awamu ya kwanza ya uongozi wa nchi yetu ilijitafsiri kwa falsafa ya Mwenge wa Uhuru, ilijitafsiri kwa maono na fikra za baba wa taifa. Na mimi sichelei kusema fikra zile zilikuwa ni fikra sahihi kwa Watanzania wa jana, Watanzania wa leo na Watanzania wa kesho. Na mnaona matunda ya Mwenge wa Uhuru na uhuru wetu kwa ujumla yalijidhihirisha tu wazi, ikiwa ni pamoja na
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.